Hebu tueleze, unasema ulikuwa unataka kuua huyu ndugu yako mkubwa.
By then ilikuwa imefika mahali nataka kumaliza.
Ulikuwa unataka kumaliza.
Sababu niliona ni kama wanatemba na maisha yangu.
Ni kama wanafanya nini?
Niliona ni kama wanacheza na maisha yangu.
Ni kama wanacheza na maita. Yeye na nani?
Yeah, correct. The other ndugu yangu fulani hapo mwingine.
Oh, ni mandugu wawili.
Yeah, juu wao ninaishi karibu na wao nyumbani, wengine wako mbali. Okay, boma yetu ni watu tuko ni familia ime polygamy.
Ni mama tofauti.
Ya mama tofauti. Then kwa mamangu tuko watoto 8. Then mmoja wao, okay, ikiongozwa na one of the
Kwa ufupi tueleze nini ilitokea. Tuambie kati yako na huyu ndugu yako ambao ulikuwa unasema unataka kumuua, nini ilitokea? Tafadhali kwa ufupi.
Okay. Chanzo nilitaka kukata mti ili nipate fare niende Nairobi.
Ulikuwa unataka kukata mti,
Yes, correct. Then ya akawa anazuia na miti iko kwa shamba ambayo ni yetu, ambayo pia ni ya familia, shamba ni ya familia. So alipozuia, so kwa hiyo hali tukagorofishana, sababu pia alikuwa juu, pia nilikuwa juu, nilikuwa na pressure pia na
Okay. Kwa hivyo mulikosania hii mambo ya kukata mti, ulikuwa unataka kukata mti kwa shamba ambayo ni ya familia, hapo nikaleta shida, eh?
yeah. Yes. Yes, correct.
Okay. Na huyu ndugu yako si wa tumbo moja, ni wa mama mwingine.
Huyu hasa ni wa tumbo moja.
Oh, huyu ndugu yako na tumbo moja, huyu ambaye umekosana naye.
Yes, yes.
Okay, na ni ndugu yako mkubwa.
Yes.
Okay, kwa hivyo shida ilitokea wakati ulikuwa unataka kukata mti, akakuukanya na ikaleta shida mkajibizana.
Tukajibizana, tukapigana, hata tukaumizana.
Okay, na kwa nini unataka kumuua?
Okay, imekuwa tunatikiana maisha sababu ya watu tukipigana, mimi pia nikaamua kutoka juu kama walikuwa wananitafuta.
Walikuwa wanakutafuta baada ya wewe kumpiga pale ama kupigana.
Yeah, baada ya kupigana nikatoroka. So wamekuwa wananitafuta mchana yote, the whole night, nilikuwa hata silali nyumbani. So ikawa tunatikiana kwa messages hiyo kupitia.
Kwa hivyo sasa hivi uko wapi?
Hivi niko Nairobi.
Uko Nairobi. Na huyu ndugu yako yuko wapi?
Niko nyumbani.
Oh, yuko nyumbani, eh?
Yeah.
Na mnaongea kwa simu ama ni kutukanana tu?
We don't communicate. Juu nimeenda January nyumbani alikuwa, but hatukuongea.
Hamkuongea.
Yeah.
Kwa hivyo ungependa tukupatanishe na huyu ndugu yako, eh? Ili
Yes, sababu naona sifurahi vile tunakaa. Yaani
ufurahi vile unakaa, eh?
yeah.
Haya basi, shikilia kidogo nampigia simu, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali.
Hello?
Bwana Moses.
Yes sir.
Habari asubuhi.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Kuna jamaa ametutumia SMS hapa. Anatuambia angependa kukuomba msamaha.
Nani baba?
Anaitwa Bwana Victor. Unamjua?
Namjua bwana Gidi.
Ongea na ndugu yako Moses.
Okay, sawa.
Viki sema bwana.
Poa sana bro, niambie.
Nasemaje bwana?
Niko salama bana. Uko poa? Hey, mazee unajua maana tangu hiyo issue zitokee home hatujaiongea hivyo. Hello, unasikia?
Nasema nakupata
So hatujaiongea tangu tukutane ile issue ya home hiyo mambo ndio nitoke home for long. So hatujaiongea, hatujai communicate, umeona? So nimekuja home juzi, nilikuona around but hatukuongea pia. So ni kitu imenisumbua sana. No, ni mkubwa wangu ba.
Sawa, mimi kwanza.
Hello, unasikia?
Nasemaje?
Nilikuwa nasema unajua bana, tangu hisi zitokee hatujaiongea. So sijajua ni aje imekuwa aje. Mpaka tulikuwa nafikiria kufanya vitu si poa. So nimeona at least nitumie Radio Jambo tunaweza kaa. Si poa ba. So unajua nimekuja home juzi tu.
Ni sawa brother.
Unajua nimekaa home juzi hatu communicate. Sasa naona labda kuna maneno kidogo kidogo inaendelea. Alafu pia unajua nilikuwa nimeplan vitu mbaya. So nikaona at least wewe ni mkubwa wangu, acha nitumie Radio Jambo tuone vile tunaweza solve hii kitu.
Ni sawa. Sasa kitu ile kitu nakuomba peke yake.
Yeah.
You must change, uweze heshimu ndugu zako, sababu sio mito yangu umekosea, ni umekosea brother wengi, but mimi nitakuwa kama mtetezi kwako.
Yes.
Na we bado mdogo, sababu you still have a long journey to go. So wewe tu mimi nakusamea na Bwana atakusaidia.
Yeah. Yeah.
Na ukikuja nyumbani kuja tuseme mbili tatu, but mimi nimekusamea. Na nilikusamea kitambo tayari.
Yeah, thank you so much.
So it's good to work for free.
Unajua nimekuwa na wasiwasi bana, nikikuja home tu communicate. Yeah. Unajua nimekuwa na wasiwasi tangu
Okay, kwa hivyo okay, Bwana Moses.
Yes sir.
Kwa hivyo wewe tayari umemsamehe
Na nimemsamea Gidi.
kama ndugu mkubwa, huna shida yoyote, eh?
Sina shida yote sababu ananifuata karibu mara tano. Mimi sina shida na yeye, nimemsamea na yeye.
Una miaka ngapi? Una miaka ngapi bwana Moses?
Mimi I have 39 years.
39 na yeye
Yeye ni mbone ni kitu kama 30 years.
30 years. Kwa hivyo umemshinda na zaidi ya miaka 9 pale.
Eh.
Okay, kwa hivyo umesikia kesi yake. Ulikuwa na habari kwamba alikuwa anataka kumaliza? Anasema alikuwa anataka anapanga kukumaliza.
Sina habari, sina habari.
Haukuwa na habari? Wewe ungekuwa maiti saa hii ndugu yangu. Ametuambia yeye alikuwa amekasirika anapanga kukumaliza.
By the way, ni kijana mimi nimemsaidia sana. Nikamsaidia, nikamshughulikia kazi wakati mmoja Mumias, nikamsaidia Webuye. So ni mtu nimekuwa nikimsaidia, mimi sina shida naye.
Hauna shida naye kama ndugu mkubwa eh?
Sina shida naye.
Tunakupongeza sana Bwana Victor.
Yes.
Umeomba bwana ndugu yako mkubwa msamaha kwamba ulikuwa unapanga kumuua.
Yeah, I had that plan yenyewe but sijamwambia, ati nimeona nikatumia Radio Jambo sasa atajua kitu kama hiyo. Nilikuwa inaniumiza pia.
Ulikuwa inakuumiza, ulikuwa unapanga kummaliza.
Yes, correct.
Hebu muombe msamaha kwa hiyo.
Wewe bro,
Yes.
unajua nilikuwa na plan mbaya, hata kuna siku niliwahi kuja huko kwako night na group fulani usiku, but kitu anikujia kwa roho nikasema huyu ni damu yangu. Nikaamua kutoka na nikaambia majamaa turudi. So
Yaani ulikuwa umeenda mpaka na vijana kwa nyumba yake.
by then nilikuwa huko usiku, nikashinda huko mpaka karibu kitu kama saa 9 usiku na tukatoka. So ni ile damu inanisumbua. Nikaona ai, why mbona nifanye hivyo?
We.
So nikaambia majamaa wacha turudi tu na tukarudi.
Sasa ukalipa hawa jamaa.
Ilikuwa ni vijana wetu sasa we had to communicate. Ilikuwa ni vijana fulani wa area kutoka hiyo area ya Kisaiti.
Na ulikuwa umewambia mnaenda kufanya nini?
Ilikuwa nimewambia, unajua sasa vijana is all about money.
Unawalipa unasema leo tunaenda kuua ndugu yetu.
So hawakujua wakati nawaambia, wakaniuliza hapa ni kwa nani, nikamwambia jamani ndugu yangu. So wakaniambia umeamua kabisa kumaliza. But along last kwenye damu, unajua damu ni nzito kuliko maji.
Hey, Victor.
So nikaacha tu nikatoka. So hiyo kitu imekuwa inanisumbua, hata sijakuwa na amani. Nikaona hata kama sitaomba ndugu yangu msamaha nimwambie, itanisumbua kwa maisha yangu yote.
Moses, wewe na hukuwa na habari yote kwamba ndugu yako anapanga kukumaliza.
Mimi sina habari, sina habari kabisa.
He. Na unasemaje vile umesikia hii habari? Hii ilikuwa kuna mipango mpaka alikuwa ashakuja na vijana pale.
So, Gidi, mimi kama anataka kuniua mimi sina shida na yeye. Hata kama nipunguzia dunia.
Lakini Moses, asante sana, nashukuru sana kwamba umeweza kumsamehe ndugu yako.
Asante Gidi.
Tunakutakia kila laheri na poleni sana kwa hayo masaibu yote ambayo mmepitia pale, lakini mzungumze zaidi hizi muweze kumaliza hayo mengine eh?
Asante.
Asante sana Bwana Victor,
Yes.
Thank you.
umeridhika, tumekupatanisha.
I'm very satisfied.
Kwa hivyo pigia ndugu yako muendelee kuzungumza kama mandugu pale.
Asante.
Nilipanda nitampigia baada ya kazi nitampigia.
Asanteni sana, muwe na siku njema na nawatakia kila laheri.